Kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwenye wa hasira ila msitende dhambi, ama muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msihuzunike ama msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote wa ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi.
Haleluya.
Amen.
Nimeanza hiyo, nimeanza niko kanisani sasa hivi hapa. Unasikia smartphone?
Ndiyo.
Paulo anawaandikia Waefeso huu waraka.
Mm.
Umuhimu sana.
Mm-hmm.
Kwamba ukiangalia anasema mbeleni nyuma, anasema kwamba wale Waefeso ama wale ambao ni Wakristo kwa mataifa, hata wao pamoja na Wayahudi, Mungu alitangulia kuwachagua ili wakaweze kuwa watakatifu mbele zake, kwamba wakaweze kuwa na maisha ambayo yatamtukuza Mungu.
Mm. Mm-hmm. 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 Okay. Ndiyo.
Na ndio pale Paulo anawaambia kwamba kunayo mambo ambayo katika maisha ya mwanadamu kuna vitu havionekani kuonekana ndani yake.
Mm. Okay. Mm.
Ndio pale nikasema Mungu alimwambia Abraham awe mkamilifu.
Mm.
Sasa Abraham alikuwa amepewa hali zote ndani ya maisha yake na Mungu. Na asili ya Mungu ina upendo, asili ya Mungu ina msamaha, asili ya Mungu ina kuvumilia, asili ya Mungu ina subira, asili ya Mungu ina utu wema.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani lile tunda la Roho Mtakatifu ni asili ya Mungu.
Roho Mtakatifu. Mm.
Sasa ili mtu aweze kutembea na Mungu, mambo haya lazima yapatikane ndani yake.
Mm-hmm. Okay.
Hawezi mtu kujiinua juu akawa na kiburi akajifanya yuko zaidi ya kila kitu akasema kwamba anatembea na Mungu.
Mm. Haiwezi.
Na leo watu wengi pengine pamoja na Mwadziwe, sijui, tunataka tuonekane tuko juu kuliko kuwa pale ambapo Mungu anataka tuwe.
Mm. Mm.
Sasa kuna kiwango Mungu amekuwekea, ama Mungu anataka tuende mahali fulani, kwamba katika mambo yote Mungu awe wa kwanza, Mungu awe kiongozi, kipaumbele cha mwanadamu awe ni Mungu.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa yule Mkristo ambaye kipaumbele chake ni Mungu na ana imani kupitia kwa Yesu kwamba amemwamini Kristo, amemwamini Mungu kwa sababu Kristo alikufa akampatanisha na Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu huyo akienenda kulingana na vile ambavyo Biblia inasema.
Mm-hmm.
Kwa mfano, anasema kuna mambo mengine utakuta mtu ni Mkristo lakini ana matusi mengi.
Mm-hmm. Mm.
Utakuta mtu ni Mkristo amejawa na mizaha.
Mm. Mtu wa mzaha mzaha tu.
Na Zaburi nasema usiwe mtu wa mzaha wewe, mahali ya watu ambao wana mizaha usikae.
Mm. Mm.
Watu ambao wana tabia mbaya usiende nao.
Mm.
Sasa utakuta ni Mkristo kweli, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya maishani mwake, hata wewe ambaye ni Mkristo ukimwangalia, ama hata ulimwengu unaweza kumwambia yule kama wokovu ni kama yule, sina haja nao.
Mm. Mm.
Na ikifika kiwango hicho, hautembei na Mungu, unatembea wewe mwenyewe binafsi, uko peke yako.
Mungu. Mm. Mm.
Ni kweli kabisa una jina la Ukristo, ni kweli kabisa una jina kwamba nimeokoka, lakini yule Mungu ambaye alikuokoa yuko mbali na wewe.
Mm.
Kwa mfano, nataka nitoe mfano tu kwa kitabu cha Samueli wa kwanza.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sauli anataka kumuua Daudi.
Mm-hmm. Ndiyo, yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi ameua Goliath.
Mm.
Wakina mama wamemwimba wimbo, wanamshangilia, nasema Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua maelfu, makumi ya maelfu.
Wanamshangilia. Ameua makumi ya maelfu.
Hilo ikampandisha hasira Sauli.
Daudi. Mm, Sauli.
Na Sauli anataka Daudi amsaidie, analipepo la msumbua Daudi aimbe ampige kinanda ili pepo aende.
Mm. Mm.
Anaona huyu jamaa huyu hapana, anataka kumuua. Kwa nini? Roho wa Mungu alikuwa ametoka ndani yake.
Mm-hmm.
So kuna vingine tunaweza tukafanya, na nasema hivi na ujasiri wote, na nataka mtu aliyeko nje ajaribu kunisaidia kama nakosea.
Okay. Okay.
Lakini unaweza kuta mtu anatumiwa na Mungu kabisa, na ukasema kwamba yule jamaa ana Mungu, lakini kumbe Hana Mungu anatumia vitu vingine.
Mm. Mm.
Hivyo sitasema zaidi. Kwa sababu gani? Sauli kando na kwamba alikuwa na roho ya uuaji, alitabiri nayo.
Mm.
Alimfuata Daudi, akaenda akapambana na Samueli, akaanguka, akaanza kutabiri sasa kwamba alianguka chini ya kigagaa, hata nguo karibu zimtoke.
Mm.
Anatabiri pia naye, muuaji pia naye anatabiri. So sio kila mmoja ambaye Yesu akasema, sio kila anasema Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali hao walisikiao na kutenda neno langu.
Mm. Mm. Tenda.
Kwa hivyo wewe Mkristo ambaye uko pale, ili ukaweze kutembea na Mungu, si kwamba uonekane unatembea na Mungu, ukaweze kutembea na Mungu, kwa sababu si kazi yako kujionyesha.
Mm. Ndiyo.
Hayo ya kuonekana ni Mungu ambaye atadhihirisha kwako, atadhihirisha ndani yako kwamba mimi niko na huyu mtu. Kwa hivyo nataka tuseme hiyo kwamba mambo haya matusi,
Tuanze hapo mlango wa 25, sivyo? Uongo.
Vitu kama hivyo havitakikani.
Kwa sababu sasa kama we ni muongo, baba yako si Mungu. Utatembeaje na mtu ambaye hapendi uongo? Na
Sasa Hesabu 23 anasemaje?
Mm.
Mungu si mwanadamu wala aseme uongo.
Hata aseme uongo.
Kwa hivyo sasa ikiwa mwanadamu ataongea uongo, lakini Mungu hawezi kuongea uongo.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo anaweza kuwa ameokoka, lakini uongo ni mwingi, ndio maisha yake.
Mm. Mm.
Anaona kidanganya, hawezi kusema kwamba nimefanya makosa, naomba unisamehe.
Mm.
Anatafuta sababu ya uongo abandike pale ili mambo yaishe.
Endelee. Mm.
Alafu sisi ndio wenye uchungu kanisani, watu wanaketi kanisa moja, washirika wote pamoja, lakini hawaongei moja na mwingine.
Mm.
Wengine wanachukiana, wana uchungu ndani ya moyo kwa ajili ya fulani.
Mm. Mm.
Na kama ni tuwe na kutembea na Mungu, Biblia inasema nini? Tusamehe kama vile ambavyo Mungu ametusamehe.
Mm.
Sasa ikiwa mimi nimesamehewa, nimchukia smartphone, natembea na Mungu kweli mimi?
Mm. Mm. Utembei na Mungu.
Nitakuwa niko peke yangu, najidanganya, nitapiga makofi, nitaruka nitokwe na jasho la kutoka usoni mpaka mgongo, nguo zilowe zote.
Mm. Unajua Bishop, unanikumbusha kwa sababu unaweza kuwa unapohubiri watu wanabarikiwa, unapoimba watu wanabarikiwa, lakini ukikaa pale kanisani hakuna mtu hata anakuongelesha kwa sababu ya ile hali yako ulio sasa, hata hamuongeleshani, hamusameheani tena, unasema unatembea na Mungu kivipi sasa?
Yes. Huna nafasi ya kuongea naye. Sasa ndio hapo unataka kuniletea cheche. Unatembeaje na Mungu ikiwa huyu dada yako anasema kufadhiliana mmoja na mwingine?
Mm. Mm.
Smartphone umemuona skati ni hiyo hiyo kila Jumapili.
Mm.
Kiatu chake ni patanipe patanipe, hata kimeisha kwenye kisigino, hana chochote, si ndio?
Mm. Mm.
Badala ya kwamba ungeenda kwa mfadhili usema, ah, dada pole, wacha nifanye hivi ili at least pia sio kujionyesha, kufunika.
Mm. Kufunika. Mm-hmm.
Maana kanisa la kwanza walifadhiliana.
Mm-hmm.
Matendo ya Mitume 2:44 mpaka 47, walifadhiliana wale watu.
Yes. Mm.
Hakuna mtu aliyekosa chakula, hakuna mtu aliyekosa mavazi.
Mm. Ndio.
Waliuza vitu vyao wakaleta, isipokuwa Anania na Safira, wao ndio wakula vitu vyao wenyewe na vikawaua.
Mm.
Lakini wale wengine wote walikuwa wanakaa pamoja mpaka mwisho akaona, Petro akasema hapana, haiwezekani.
Mm.
Matendo ya Mitume 6 anasema kwamba hatuwezi fanya kazi ya Mungu tukaangalia habari ya chakula kugawanya pia.
Eh, wakina Stefano sasa ndo akachaguliwa.
Chagueni watu ambao wenye hekima, wakina Stefano wakachaguliwa pale, wakina Filipo wakawekwa pale kwamba hawa ni watu wamejawa na Roho Mtakatifu na wana uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Mm. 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 Yeah.
Wakafanya hiyo kazi ili kuwe na usawa katikati yao. Lakini kanisa la leo tunadanganya.
Mm-hmm.
Narudia tena, tunadanganya.
Mm.
Mwingine hafanyi, mimi sitafanya, mwingine hatafanya. Na ikiwa hatuwezi kufadhiliana kanisani, badala yake tunasengenyana, hatuendi na Mungu.
Tutafadhiliana wapi by the way? Kama si pale kanisani ndo mahali ambapo tunafaa kuwa pamoja, kusimama na ule umoja, kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja,
Sasa ndio hapo. Yes, tunamwabudu Mungu mmoja.
yaani tuko na lengo moja.
Sisi ni wana wa mtu mmoja, tunajiita wana wa mtu mmoja, lakini hapo ndani tunabaguana.
Mm. Mm.
Unaona, huyu ana mawazo yake, Akimuona yule pale anaimba amekasirika, anasema yule amejikuja juzi, amejipembeleza, amejipembeleza kwa mchungaji, amefanyaje? Amejibembeleza ama amejipendekeza kwa mchungaji mpaka anaonekana kwamba tayari pia naye yuaimba.
Pendekeza.
Basi vimenisinya, vinakusinya na umekaa hapo kanisani miaka 15, hauna jukumu lolote la kwamba ungeonekana kwamba una bidii na kazi ya Mungu.
Mm. Na huchukui jukumu la kuweza
Mwenzako akifanya vinakukasirisha. Vinakukasirisha nini? Sasa hiyo kitu alikwambia Biblia inasema kwamba uwe na hasira lakini
Mstari wa 26, muwe na hasira ila msitende dhambi.
usitende dhambi. Unasikia, uwe na usitende.
Mm.
Sasa unamkasirikia mpaka unamchukia.
Dhambi.
Wengine wanaomba mtu afe, yule jamaa naomba atoke pale kabisa, sasa kumuona usoni.
Mm. Mm.
Sasa wewe ni nani kwake?
Na je, unatembea na Mungu?
Ukianza hivyo, je, matembezi yako na Mungu yako namna gani?
Yako sawa. Mm.
Kwa sababu kila mtu ambaye anataka kutembea na Mungu lazima ajiweke tayari kwamba mimi nawacha mambo yote.
Mm. Unaweza kudhibiti ile hasira kama hivyo.
Unadhibiti hasira, uchungu hautakuwa nao.
Mm. Mm.
Uchungu ni gani? Mtu ulikosewa juzi, husahau hilo kosa. Ukimwona ushamwona tayari yule yule, ni vile nimeokoka, angenitambua.
Mm.
Hujaokoka basi.
Ningevua huyu Kristo ndo tukapambana kwanza.
Asema mimi kwanza nitamweka Kristo mbali, tupambane, alafu nimvue nishati ama ni suruali huyo Yesu, ya kwamba unaweza kumvua kama kando ukavaa tena. Ukishakosa, umekosa mawasiliano na matembezi yako na Mungu.
Bishop, kuna hii mstari wa 30, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio
Kumhuzunisha Roho wa Mungu, mwanadamu anaweza kumhuzunisha Roho wa Mungu kinamna gani?
kutokutenda yale ambayo ni tunda lake. Maana Roho Mungu akiwa ndani yako anabadilisha hali yako ya zamani. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya ukombozi ambayo Yesu alimtuma Roho Mtakatifu afanye ndani yetu, kwamba kwa Roho Mtakatifu anatushawishi.
Mm-hmm.
Katika kitabu cha Yohana 16, yeye anatuonyesha haki, anatuonyesha dhambi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyo Roho Mtakatifu akija anapokuja kwetu atuonyesha mambo hayo yote, ili kwamba tukaweze kuwa, tuweze kutembea na Mungu vizuri. Sasa wakati tunatenda mambo kinyume cha mapenzi yake Mungu, kinyume cha yale ambayo ni maagizo ya Roho Mtakatifu, lile tunda haliko, na hata kama haliko halifanyi kazi vizuri, Roho Mungu anahuzunika, na anapohuzunika anakuacha. By the way, anapohuzunika yeye hauendi mahali popote.
Mm.
Utaonekana wewe ni Mkristo, utakuwa na jasho bure, lakini hayuko na wewe.
Mm-hmm.
Ndiyo maana ni lazima tufanye kulingana na vile ambavyo maandiko matakatifu, hata kama hauwezi kumpenda mtu bijibidishe umpende.
Mm-hmm.
Wakati unampenda, ile roho ya chuki itaisha.
Mm. Kweli.
Kuwa na yeye na ushirika karibu karibu, kaa naye. Ni kweli nimemchukia huyu mtu, ni kweli mimi ni adui yangu huyu mtu, hanipenda mimi simpendi, lakini je, nitafanyaje?
Mm-hmm.
Maana akawaambia watu kwamba Roho wa Mungu anatuhimiza tupendane.
Mm.
Roho Mtakatifu wa Mungu anatuhimiza tupendane.
Ndio.
Roho Mtakatifu wa Mungu anatuhimiza tufadhiliane.
Mm-hmm.
Roho Mtakatifu anatuhimiza tuwe na ushirika mmoja na mwingine, tuondoe tofauti zetu, kusiwe na sijui ni usiku, labda ni usiku, nilikuwa niko mahali nahubiri usiku
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na nikawa nahubiri kitandani kwa usingizi, nikawa nahubiri nikawa nahubiri na nikasema kwamba madhehebu yetu ya tuliyoko nayo hapa duniani ni ya hapa hapa.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Mbinguni hakuna madhehebu.
Kweli.
Mbinguni ni roho wa mtu.
Mm.
Mungu mwenyewe roho wake aliye ndani yako atashuhudiwa mimi na wewe kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Mm.
Na inawezekanaje kujua mwana wa Mungu? Matendo yetu, tabia zetu, mielekeo yetu, mawazo yetu, kila kitu chetu kina mwelekeo mahali pamoja kwa Mungu.
Mm-hmm. Unazungumza vizuri kwa sababu ukisema kuhusiana na vile tunavyo relate na watu ndo inaonyesha pia jinsi unavyotembea na Mungu. Biblia inasema ya kwamba huwezi kumpendeza, huwezi kusema unampenda Mungu na iwapo jirani yako haumpendi.
Humpendi
Utasemaje unampenda Mungu na jirani yako haumpendi?
tena. Unawezaje kupenda mtu ambaye unawezaje kupenda mtu ambaye humuoni?
Ehe, na yule ambaye unamuona hata
Huna haja naye. Nitampendaje mtu ambaye simuoni? Maana Mungu sijamuona, lakini namuona kwa matendo yake juu ya maisha yangu.
Mm.
Najua kwamba Mungu yuko. Nikifungua macho asubuhi, nikiangalia mawingu kama hivi kuna nyesha nyesha, naona utukufu wa Mungu tayari.
Mhm. Mhm.
Unaona uwezo kwamba Mungu yuko, miti inayumba yumba inamsifu Mungu, ndege anarauka wanamsifu Mungu.
Mhm. Mm. Angani. Mm. Mm.
Sasa mimi nami kama vile ndege na miti na wengine wanamsifu Mungu, inanibidi pia nami nijue kwamba Mungu yuko.
Mhm.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Warumi nafikiri mahali inasema kwamba tunajua kwamba Mungu yuko kuangalia yale ambayo yaliumbika, yale ambayo ameyaumba.
Mm. Mhm.
Hiyo tunajua kwamba Mungu yuko. So ili nijue kwamba mimi nina Mungu, lazima nitoke hapo, niende katika njia ambayo itaniwezesha kuwa msawa.
Mm. Mm. Unajua labda kuna mtu anatusikiza na anafikiri kutembea na Mungu ni Mungu akuwe hapa na yeye akuwe hapa, akuwe upande wa kushoto ama kulia, basi waanze kutembea na Mungu.
Unaweza kumweka Mungu upande wowote unaotaka, lakini moyo wako uwe umewasilishwa sana na Mungu.
Mm.
Uwe sana kabisa, yani we maisha yako yote fikra zako zimejaa Mungu.
Mhm.
Maneno yako unanena kwa hofu, kwa sababu Mungu anakutamalaki.
Mhm. Mm.
Unapotawaliwa na Mungu, kwa sababu umekubali kutawaliwa na Mungu, maisha yanakuwa sawa.
Mhm. Bishop, unanikumbusha kuhusiana na kutembea na Mungu. Unanikumbusha huyu mwanadamu ambaye alikuwa ni Metusela ama ni nani yule alitembea na Mungu mpaka Mm.
Enoch alitembea tu na Mungu tu miaka 300.
Sasa huyu Enoch alikuwa anatembea vipi na Mungu?
Sasa nimekuambia, narudia tena, kama ni kufanya mambo ya Mungu alikuwa anayafanya kwa ukamilifu wote, na yeye hakupenda kumkwaza mtu, hakupenda kuongea vibaya juu ya mtu.
Yes. All right. Mm.
Kuliko sisi ambao tunakaa kwenye baraza leo saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, wakati wa kula chakula cha jioni tunamsengenya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna vitu ambavyo tunaweza kujenga navyo na tukawa tuko sawa.
Mm.
Yeye alitembea kwa sababu alikuwa ana uungu mwingi.
Mm.
Alikuwa ana uungu mwingi. Yaani yeye harufu yake ilikuwa ni Mungu. Na Mungu
Bishop, watupoteze ukianza kusema harufu hapa, waanze kusema marashi.
simpotezi mtu wala.
Ehe.
Nasema ya kwamba harufu yake ilikuwa ni Mungu. Kwa nini harufu yake ilikuwa ni Mungu?
Mm.
Aliyatenda yale ambayo yanampendeza Mungu, yale ambayo yanavutia hata wanadamu.
Ndiyo.
Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye hata hakufa, Mungu alimchukua. Eliya alitembea na Mungu.
Mhm.
Tena Eliya hata alisema kwamba Bwana, sasa hii maana nafukuza na Jezebeli, afadhali nife. Mungu akamwambia unataka kufa kwa sababu hutaki kuendelea katika dhambi, eh?
Mm.
Haya, wacha nikuchukue. Enda ukachukue mafuta, akamtia mafuta Elisha awe mahali pako. Akatumwa, na alipokwenda hivyo, baada ya kufanya hiyo kazi, mlango wa pili wa kitabu ya Wafalme wa Pili, Eliya akaenda. Elija akaenda. Kwa nini? Alichukuliwa na kisulisuli, akaenda akapotea.
Mm.
Sasa nasema nini? Anayetembea na Mungu ana sifa, ana wasifa wa kwamba yule ametembea na Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza kuona mtu ni jambazi akaambiwa alikuwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni wengi walioitwa lakini wachache waliochaguliwa.
Bishop, mtu ambaye hajaokoka na kumjua Yesu Kristo anaweza kutembea na Mungu?
Ambaye hajaokoka.
Mm.
Sasa moyo wake ni mbaya.
Anaweza kuwa anatenda matendo mema mazuri kabisa.
Ngoja nikwambie, tuende kwa Matendo ya Mitume mlango wa 10.
Mm-hmm.
Kornelio alikuwa mtu mzuri.
Yes, Kornelio. Mm-hmm.
Kornelio alikuwa mtu mzuri tu, anatoa sadaka, anaomba, lakini kuomba kwake na chochote bado Mungu alikuwa hajamkubali.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata anaambiwa na malaika kwamba maombi yako na sadaka zako na msaada wako umekuja mbele za Mungu kwa kumbukumbu, umekumbukwa. Lakini sasa mtume tuma watu akamwite Petero aje akuambie jinsi ya kuenenda na Mungu.
Mm.
Ndio Petero akaenda akaongea na wao juu ya wokovu wa Yesu Kristo.
Ndio.
Walipookoka, Roho wa Mungu akaja juu yao, nyumba ikabadilika.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ni hatua ya kwanza kuanza kutembea na Mungu, lazima kwanza mtu apeane maisha kwa Yesu Kristo.
Hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kutembea na Mungu. Okay.
Kwanza aokoke, kwanza amkubali Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yake, kisha baadaye hapo anaweza kuendelea.
Mm-hmm. Ndio.
Nilikuwa naomba kabla hujaondoka, unajua kuna chama la sport, unajua program yako,
Yes. We. Bishop Mwadziwe, nitakuacha hapa siku moja uendeleze hiki kipindi.
utaangalia nitafanya utaangalia Tito 2, Tito 2:12.
Nini? Tito, okay. Okay. Titus 2
Soma hapa alafu ndio uendelee na 12.
Sawa sawa. 2:12 inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Haya, tuendelee sasa.
Tunachukua.